Guys, so kuna huyu mtu anaitwa Expozinga, sijui Watchdog, sijui nani. Ni nini huyu jamaa tunaulizana? Hmm? Tunaulizana yeye nini? Kwa sababu mimi nimekaa hivi nastukia napigiwa simu naambiwa huu umepostiwa na Expozinga, oh sijui anasema wewe ni mkora. Nini? Mimi ni mkora wapi? Hmm? Huyu Expozinga akuja explain watu nimeibia nani ama nimefanya nini ama ati nimekuja kutetea wakora, nimetumwa nitetee wakora. Mimi umesikia nikitetea mtu mahali popote? Eh? Guys, hebu sikizeni huyu jamaa venye anasema ati mimi ati kuna jamaa hii. Hebu sikia. Hmm? Wacha ni waplay.
Kuna haka kamkora kanajiita sijui BIGY TV Podcast. Haka kajamaa ndo kalikuwa kamemtrick ule director Lee ambaye ana expose ile crime wenyewe alikuwa anafanya katika mambo ya michango ya mitandao. Haka kajamaa kakajifanya kwamba kanataka kumuhoji, lakini haka kajamaa kanaendelea kuprotect hizo tabia mbaya, kwa sababu pia kana benefit na ujinga kama ule, na ndio maana pia kameweka manamba hapa kasapoti. Naomba mkasalamia sana mbona nao. Anyway,
Watchdog, tumia akili bwana. Huyu jamaa atumie ubongo yake vizuri. Hmm? Ati mimi nilienda nika nini? Nika trick director Lee ili ati sijui niendelee kusupport hao watu wenye wanafanya ujinga, wenye wanafanya huyu jamaa mimi hakuna mahali nilienda kutrick director Lee. Unasikia? Na hiyo ndio kitu mimi nataka kila mtu ajue, na hata director Lee mwenyewe anaweza sema ukweli, kwa sababu before hata nimrecord nilimwambia mimi nimekuja nijue ukweli. Kuna maswali nataka nikuulize moja kwa moja, moja kwa moja, na angekuwa hataki hivyo singemrecord, singerecord wakati hiyo. Angeniambia basi mimi sitaki kuongea, lakini mimi nilimwambia ukweli, nataka kuna maswali nasikia nikuulize. Hmm? Kwa sababu mimi sikuamini hii kuwa inaniingia kwa akili kuona watu wenye wamekaa pamoja, watu wenye wamekuwa akisapotiwa, ati anakuja once anasaliti nini? Anasaliti, anakuja anasaliti mwenzake, yani unasalitiana. Nikakuja nikaangalia hii story venye inaendelea, Malkia wa Norway, oh nani nani, nikaona watu wote wenye wamegeuka hawa watu, wenye wamegeuka Senior Dave, wenye wamegeuka Director Jay, wenye wamegeuka Mazuri, ni watu ambao walikuwa karibu sana na wao. So mimi nikataka nijue, nikataka na hata nikauliza hapo mafans, nikawapost, nikauliza mafans, nitafute huyu mtu tujue nini inaendelea. Sababu mi in fact hata sikuwa najua ati Director Lee alikuwa amevutwa kazi, sikuwa nimejua sijui amewahi kuwa kwa Mazuri, ameenda wapi wapi wapi. Yeye sikio ndo alianza kunipea hiyo story zote. Unaona? Mimi kitu yenye hata mahali popote guys, hii video nimepiga sasa sijui ni tatu ni ya story yao ya Senior Dave. Hakuna mahali hata moja nimekuja hapo nikaanza kutetea kina Senior Dave nikasema ati oh hawa watu ni wazuri sijui mwachane na ama nini nini wajibia. Mimi nimekuja ni kuuliza au wenye wanaosaliti maswali. Hmm? Na nikasema vizuri, mlete evidence iko na maana, evidence ina make sense, tukubali yenyewe hao watu ni wezi na mwachukulie hatua kama yenyewe wamefanya a mistake. Hmm? Kwa sababu unajua huwezi accuse mtu amekuibia, eh? Una accuse mtu ati amekuibia, amekukona ili hali aumpeleki police station. Kuna kitu huwa ina make sense, na nikawaambia vizuri, hii mlitoa pesa zenu kwa mchango, ilikuwa mchango, na nikaelezea vizuri nikasema kama ingekuwa ni kuibiwa basi waliibiwa venye hao watu wanaelezea, oh Senior Dave ni mwizi, Director Jay ni mwizi, Mazuri ni mwizi, stop guys, wanawacon, mnaweka ati con men sijui nini nini. Kama ni con men, hao wenye waliibiwa wako wapi? Mbona mnatafuta watu walikuwa wanalipwa wa act? Hmm? Mbona mnatafuta? Kumaanisha hata nyinyi mnawalipa ili waongee vitu wanaongea basi. Hmm? Sababu ingekuwa ni watu legit, tafuteni wale watu walikuwa wanaibiwa, wachana na hao watu wenye walikuwa na act, kwa sababu hawa nao ni njaa yao iliwapeleka hapo. The same people wenye njaa iliwapeleka hapo, wakaona pesa imepatikana ni mingi kushinda yenye wamepewa, ndo wamekuja na wivu pia kama nyinyi wenyewe. Hmm? Mbona msitafute watu legit, wale watu ambao wametoa pesa yao wakachanga, muwatafute basi. Hmm? Na wakuwe ready waende polisi, na hata polisi yenyewe wakienda wanaenda kustaki nini na wakuibiwa? Hakuna mtu aliwaibia, hakuna kitu walikuwa wananunuliana. Unajua kuna kitu ingekuwa wananunuliana kitu venye nilikuwa nasema, hiyo ndio ingekuwa the police case, kwa sababu ulikuwa uniuzie kitu fulani na haukuniuzia. Lakini hii ni kulikuwa na shida, we ukakuja ukajitolea ukatoa mchango. Hmm? Ukatoa mchango. Hmm? So mimi kitu hata yenye inanisumbua hapa, na hata hakuna ati shughuli nyingi niko na ama story nyingi niko naye na hao watu ama ati beef ama nimetumwa ama nimefanya nini ama natetea nani natetea nani. Mimi kitu inaniudhi ni kitu inaitwa usaliti. Hmm? Kitu inaitwa usaliti.
Na kitu inaitwa wivu, hiyo ndio kitu inanisumbua, kwa sababu hao watu ukumbuke, watu wote saizi wenye wanaingilia senior Dave, Mazuri na Director Lee, hao watu wote wamelelewa pale. Hao watu wote wamepitia mikononi yao. Kama si hizo chaneli zao hatungewahi wajua watu kama hao wana exist. Hiyo naye ni ukweli na isema ni ukweli. Hao watu walikuwa wanalipwa pale mshahara. Hao watu wengine walikuwa mpaka wanakosa rent, wanakuja wanawekwa pale kwa studio wakuwa wanalala pale. Hao watu si mara moja mbili wamechangiwa, sisi wakichangiwa wakijua, mbona hiyo wakati? Hiyo ndo maswali mimi nawauliza. Hiyo ndo maswali nataka majibu kutoka kwao. Kwa nini hawakukuja mapema watuambie mapema before mambo yote? Kama huyu director Lee alituambia alikuwa kwa nani? Kwa Pastor Show, akakuja kwa sijui kwa director Jay, amekuja kwa Senior Dave, amekuja kwa Mazuri. Ndo afikie sasa ati anajisimamisha. Mbona hii story yote, hiyo step yote, hiyo miaka yote almost sijui miaka kadhaa hajawahi kuja kutuexpose hii mambo yote mapema, atuambie hii kitu ni mbaya. Hii kitu ni mbaya. Huyu shosho huyu anaitwa Malkia wa Norway. Amekuja akafanya mpaka yeye mwenyewe akaingia akaanza kufanya hizo loyalty test. Alikuwa na act, akuja atuambie alikuwa na act, alikuwa anawalipa ngapi? Yeye mwenyewe alikuja akachangisha. Venye alichangisha hiyo pesa akoshua alipeana yote. Unajua watu wote, kila mtu ako na hasira kivyake, na hiyo ndo kitu mimi nasema ni usaliti, na hakuna expose yenye wana expose hapo ati fairly na kitu roho safi. Kwa sababu gani? Uko na chuki na mtu. Uko na chuki na wivu imeambatana pamoja na huyu mtu, so that uko na kiasira fulani, unataka tu uone huyu mtu, ningekuwa na uwezo ningemdestroy arudi to the ground. Arudi kwa ground. Kwa sababu ya nini? Ya hiyo wivu. Huyu nani, nilienda siku hiyo nikamuuliza vizuri, wewe ni nini mlikosania na Senior Dave? Nini nilipelekea mkosane na Senior Dave? Akatupitisha kombo kombo, oh mara sijui nini, sijui nilifanya hivi, sijui sikupenda yenye alikuwa anafanya. Nikamuuliza mbona kama hukupenda, mbona ulikuwa hapo na umetoka kwa huyu kwa huyu kwa huyu ukafika pale? Unaona? Haya, kama ni huyu nani, huyu Malkia wa Norway, tunajua yeye beef yake na nani? Beef yake na DCI Freddy. Alitoka huko majuu akadanganywa akiwa majuu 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 majuu, akapigwa mistari, akakuja kufika Kenya akapata DCI Freddy ako na bibi yake na ako na familia. DCI Freddy akafanya venye alifanya, akamwachanisha hapo. So akatoka hapa na machungu, kurudi huko tena akapata ule mzungu amemdump, ule mzungu hataki shughuli yake. Ikabidi tena aombeombe tu pesa akarudi Kenya. So amekuja na machungu fulani yenye anataka tu hao watu afunge macho amke apate wako hata zero subscriber. Wako zero subscriber. Na ndo maana mimi hapa hata si ati si uko na beef na mtu yoyote, si ati niko na ubaya na director Lee, si ati niko na ubaya na nini na Afande Alex, si ati niko na ubaya na Malaika, si ati niko na ubaya na hao watu wengine wenye wanasambaza hizo maneno, na si ati naunga mkono nini kuact, kuna kuact hata kama wana act mimi sitaki kujua wana act ama wanafanya nini wanafanya nini, lakini hapa kitu tunaongelea ni nini? Ni hii usaliti, hii roho ya usaliti, kusaliti wa mwenzako. Huyu mtu amekusaidia, mbona usikumbuke ile mazuri basi? Kama wewe ni mtu mungwana, wewe ni mtu mzuri, ukumbuke ile mazuri kidogo alikufanyia, utuambie na yenyewe, by the way, hata kama anafanyanga hivi, huyu jamaa inside ni mzuri, ashaifanya hii, ashaifanyia hii. Si ndio? Na ukuje utuambie hapa wazi, kwa sababu kuna wakati nasikia hata mafans ndo wananiambia hapo kwa comment section, muulize ile story ya mama yake, wakati mama yake alikuwa amepotea, ilikuwa ni acting ama ilikuwa ni nini? Na hizo pesa alipokea wakati ya mchango ya mama yake iko wapi? Aturivasie. Ni mafans wanauliza pale, si mimi, sababu mimi by the way even wenye wanajua vizuri na tumekuwa na hao, mimi sikuangi kwa hizi story zao. Mimi sikuangi, mimi nakuanga stori zangu tofauti kabisa, tofauti tofauti kabisa.
So mimi kuanza kuniambia ati nifuatilie historia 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 historia, mimi sijui, hata sijui mchango ilifanyikanga lini, hata sijui walichangia nini. Mimi hata ni mafanzo wanakuja hapa kuniambia, oh, Dante ashaipatikana sijui na yeye pia wakati alipatikana kwa bibi yenyewe chini ya kitanda ilikuwa ni acting, wakati sijui alienda Tanzania ilikuwa ni acting. So hizi vitu zote hata mimi nakuja kushangaa kwa comment section, fans ndo wanaanza kuniambia historia za watu mpaka nashangaa, aya, kwani ilikuwa hizi hivi more serious? Sababu mi the kitu ilifanya nifuatilie niongelee hii story ni kitu iliitwa usaliti. Na mimi huwa nawaambia, mimi naongeanga, kuongea lazima niongee. Hmm? Kuongea naye lazima niongee. Unaona? Kama saa hizi Watchdog amenichokoza. Mimi siwezi nyamaza na amenichokoza aje? Ntanyamaza aje? Sababu ameniita mkora. Amesema ati hapo tuko group moja. Amesema ati hapo nimeweka namba yangu hapo ili na mimi nami niko hiyo group ya mchango. Hmm? Fans wangu, mimi kuna siku nishaikaa hivi nikaingia live nikaanza kuambia, nikaanza kuomba pesa. Kwanza naomba pesa ya nini? Mimi mtu ananitumia nitumia willing, mtu anatuma tu willing, hata sijamuomba, hata tujaongea kitu yoyote, hata sijauliza kitu yoyote mahali popote. Anatuma tu. Hmm? Unaona? Anatuma tu. I wish ningekuwa kama nani, nimeambiwa kuna sijui kina Ango Saimo ama sijui nani. Hmm? Watu walikuwa wanafuatilia hizi vipindi sababu hao watu nimekuja kupitia hadi akaunti zake. Kama huyu Malaika amekuwa akisifia Senior Dave, amekuwa akimsifia, amekuwa mkondo wa mbele. Hmm? Kumsifia na kumsupport. Lakini all of the sudden amegeuka akakuwa sasa yeye ndio chuki ingine kubwa zaidi. Hmm? Guys, welcome to BIGY TV. Yani hata nimeingia nimesahau kuwakaribisha. Oh, wherever you're watching, kama ni good, kama ni morning, good morning, evening, good evening. Kama utaiwatch at night, good night, si ndio? So guys, karibu sana. Kama it's your first time hapa hivi ndani ya BIGY TV, usikose kupiga subscription yako pale hivyo, subscribe, alafu weka maoni yako pale kwa comment section, na pia usikose kupiga like, kwa sababu mimi hii mambo imeanza yani kuniingia kwa akili sasa. Sababu siwezi kaa tu hivi ati saizi sasa amenitumania. Watchdog. Watchdog ati amenitumania. Ati ho ndio hiyo namba yake hapo, hata amejianika, endeni mkamsalimie. Na sasa watu wenye wanakuja hata wakuje kwa ubaya, wanakuja tena kunipea sasa hiyo information, because mimi hata nimekuwa hata sasa mkiangalia saa ni saa ngapi? Acha niangalie saa mconfirm. Saa hizi ni saa 4. Ndio hiyo. Saa 4 na dakika 12 usiku. Na missed call nimepata hapa, ma missed call zinaingia zinaingia zinaingia. Sasa nikashindwa, kwani ni nini? Ni nini inaendelea? So mimi nikaamua, wacha nichukue hizi na si chukua simu. Kuchukua simu nasikia, Big ni aje? Ni poa poa. Watchdog nasikia anakuongelea, anasema ati nini? Ati wewe ni mkora. Ati wewe umetumwa na kina Senior Dave uwatetee. Mimi natumwa nitetee aje? Hakuna mtu mimi nimemtetea. Mumesikia kuna mahali mimi nimemtetea? Mimi kitendo na kashifu ni kitendo ya usaliti. Kitendo ya usaliti. Sababu hiyo ni thibitisho tosha hao watu ni wasaliti, hao watu wako na wivu, hao watu hakuna kitu wanafanya cha muhimu. Unaona? Hakuna kitu wanafanya cha muhimu kwa sababu utakuwaje unalala unaamuka tu ati upige content mwaka mzima, kulala kuamuka ni Senior Dave, kulala kuamuka ni Jay, kulala kuamuka ni nani? Ni Mazuri. Na wale watu wanaendelea na maisha yao. Wewe sio kazi yako ni bidii kutafuta, oh, ameshoot na nani leo, unatafuta namba yake kama unaweza pata, alafu nini? Alafu sasa atumpate akupee kona ya kuambia kama alikuwa na act. Na acha tuwaambie hao watu tunawapea muda. Hao watu tunawapea just a time. Wataanza wenyewe kulipuana kulipuana kulipuana. Unaona venye saizi wanaweka kwa title zao, wanajikusanya wote watatu. At fulani, at fulani, at fulani. Hivyo hivyo tu watakuja wakasambaratika, kwa sababu mtu yote amezaliwa na roho ya usaliti anakuanga msaliti tu. Acha niwaambie, mtu anakuwa tu msaliti, ni msaliti hata afanye nini, hata aende wapi, hata umsaidie aje, haezi saidika. Atakuja tu mwishowe akusaliti. Unaona? So mimi I want to clear the air, na nataka ku clear masikio ya Watchdog na hiyo akili yake na hiyo bongo yake vizuri, anisikize. Watchdog exposinga. Mimi hakuna mtu natetea.
Hakuna mtu natetea. Kama huoni hapo kuna usaliti, mimi hakuna mtu natetea. Eh? Kwa sababu umepata hawa watu ukawauliza ni kwa nini walikosana kwanza. Because walikuwa number one kumsupport. Walikuwa number one behind, walikuwa those, wao ndo walikuwa behind the camera. Hmm? Umewapata ukawauliza ni nini walikosania. Hmm? Sababu chuki huwa inajengwa na wakati watu wamekosana. Unaona? Wapate ni nini walikosania, kwa sababu yeye sasa kukuja kusema oh, sijui kina Dave wamekataa kuenda interview, wamekataa kuitwa waende live. Wanaona hii ni ujinga, tunaenda kusimama na hao watu tuseme nini? Hmm? Sababu these people wako tu na wivu fulani, wanataka tu wako tu na kiasira fulani. Hmm? Guys, bring the evidence yenye inafaa na kitu yenye mnaweza fanya more important and very important. Hmm? Ni mtafute hao watu wenye mnadai waliibiwa, wakusanyeni wote, hata kama wako majuu, walipieni ticket wakuje. Hmm? Wakishakuja sisi tuko hapa nyuma yenu, sawa? Wakishakuja waende kwa polisi, wachukue OB, kwa director Jay mnamjua, kwa MAZURI mnajua, kwa senor Dave mnajua, simu zao, location iko sawa, mwa track, muende muwapate, muwakamate, muwapeleke pale polisi, mseme wameibiwa. Na niko sure hakuna mtu hata mmoja anaweza fanya kitu kama hiyo. Kwa sababu gani? Hakuna mtu ameibiwa. Sasa mimi kusema hivyo ndo anasema nawatetea. Mimi kusema hivyo ndo anasema oh, amekuja kuwatetea, oh, amelipwa watetee, oh, anapenda anatetea magaidi wenzake, oh. Mimi si gaidi, mimi si yuko na hawa. Unaona? Si watetei, kitu naongea ni ukweli na ukweli mtupu. Kama mko sure hao watu waliibiwa, kama mko sure kuna mtu yoyote ana accuse hawa watu watatu, polisi iko. Tumesikia Chief Bernard amekamatwa, yeye aliibia mtu 350,000. Amekamatwa. Na sasa huwezi linganisha kesi ya Chief Bernard na ulinganishe na kesi ya hawa kina J. Unaona? Chief Bernard ni mtu anakuambia, oh, nitumie pesa, hii pesa nikufanyie kitu fulani. Wewe unakuja unapata hiyo kitu haijafanyika, so you have a right kumstaki na kumpeleka police station kwa sababu mko na ile agreement alifaa kufanyia kitu fulani. Lakini hapa hii ni kesi tofauti. That's why nawaambia aje, mwache kutumia jina ati ni maconman, ati wanaibia watu. Unaona? Mtumie jina ingine na mtafute hao watu wenye waliibiwa wakuje, kwa sababu mmewakosa. Hakuna mtu mmepata hata mmoja, ama kuna mtu ameletwa au wachana hawa kadhaa, hawa ilikuwa editing ya AI na tulijua na tulizoom tukaona ni AI editing. Mkuje na watu real, wakuje na statement vizuri. Watu onyeshe hapa yenyewe tuliibiwa hii pesa. Tuone kwa nini saizi wanatafuta watu walikuwa na haki ati nilikuwa nalipwa 700, nilikuwa nalipwa sijui nini, nilikuwa nalipwa. Kwani ulitaka ulipwe ngapi? Ulitaka ulipwe ngapi? Na mbona hiyo time huku kuja kuongea mtu ambie enyewe nimelipwa pesa kidogo. Leo nimeact na nimelipwa pesa kidogo. Binadamu. Binadamu. Binadamu hatari. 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 Na unajua sisi tunangoja. Kuna wakati tu itafika tu hivi hao watu waanze kutamani kuomba kina nani, kina hawa kina senor Dave, MAZURI na director Jay msamaha. Mimi sasa na imagine sijui wataficha wapi uso yao siku hiyo. Sijui watapiga magoti kiasi gani, sijui wataenda namna gani. Waanze kuapologize, waanze kusema oh, tusamee na hii tulifanya hii na hii kwa sababu ya hii. Basi kama mkulipwa, kama hamjalipwa na mtu yoyote, hebu tuambieni basi. Straight. Kama hamjalipwa na mtu yoyote, wacha tutoe hiyo maneno ya mmelipwa, muharibie jina, tutoe hiyo basi. Ni basi tuassume mmeamua nyinyi wenyewe kuongea, mmeamua nyinyi wenyewe kuleta hiyo chuki, mmeamua nyinyi wenyewe kuexpose, wacha tutumie hiyo jina yenye mnatumia. So mtuambie ni kwa nini ama what, ni nini, what is the main agenda? Yani ni nini imepelekea kabisa nyinyi muamue hivyo?
Ni nini imewasukuma mpaka muamue kufanya hivyo? Basi mtuambie. Mtu na mtu akuje mwenyewe, kila mtu akuje kivyake aseme mimi kitu imefanya ni sababu nianze kusema hii ni hivi. Na utuambie kwa nini hukuisema mapema. Unaona? Kwa nini hukutuambia mapema hii kitu ni hivi ni hivi? Na utuambie wakati ulikuwa pale ulifanya nini kujaribu kuzuia hii mambo isiendelee. Sababu mimi kuna fans ameniambia hapa hata anaweza nitumia matext za watu wote hao wenye usahii wanaongelea Senior Dave, pesa yenyewe mwenyewe amekuwa akiwatumia. Amekuwa hapo kwa community na nangoja nitumie hizo text. Ameniambia yeye ako na M-Pesa statement zote yenye alikuwa anatumia Malaika akimuomba sijui za rent, ametumia sijui nani akiwa anajenga, ametumia sijui nani, wote ako nao pale akiwatumia wao wenyewe wakimuomba, conversation za WhatsApp ako nazo. So anashindwa mbona waongelee hiyo yenye hawa nao walikuwa wanaomba. So kama basi hawa kina Dave wenye walikuwa wanaomba walikuwa na con, basi hata hawa wenyewe bado ni con. Unajua ukiwa na grudge na mtu sometime, mtu ambaye amekufanyia kitu fulani, ni better tu unyamaze na uanze life yako tu fresh. Sababu hii ni kama tuchukulie mfano mzazi. Ati sasa umekosana na mzazi ama mzazi amekukosea, wewe unamchukua ni kama tena si mzazi. Yaani unaanza kuassume huyu hata si mzazi yangu. Na for real ni mzazi wa. Na take example, si ati nasema senior na nani ni mzazi ya wazazi yao. Nachukulia example mtu ambaye amekusaidia. Mumekosana. Kwa ile heshima ndogo yenye alikuwa anakusaidia, ile kakitu kadogo kauzuri kidogo yenye alikusaidia, kwa ile muda yenye alikusaidia, kudumisha hiyo heshima ni better tu unanyamaza, unatulia, unaondoka polepole, unaenda unaanza maisha yako mpaka yeye mwenyewe anabaki akijiuliza maswali. Hiyo hata ndio inakuanga the best revenge. Unasikianga the best revenge is sometimes ni silent. Unatoka tu unaanza life yako vizuri, unaanza content yako vizuri, hata watu wasiojua mmekosana. Yeye ndo abaki akiulizwanga fulani yako wapi, fulani yako wapi, fulani yako, mpaka anashangaa, huyu mtu kwani kuliendaje? Na wewe ukiingia huko, wewe unapiga tu fiti yako safi. Watu wanatoka huko wanakupenda tu wakikuulizanga, ulitorokea, mbona ulitoka, mbona, lakini u explain anything bado ujengi chuki yoyote, unaonyeshanga tu mimi niko fiti. Anyway, mambo ni mengi, masaa ndio machache na muda hatuna. Na yote tisa tunaachianga Mungu, si ndio? Mungu ndo anajua mambo yote. Sasa sababu sasa sisi tutaongea, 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 muda itaisha, watu watachoka, watanyamaza na mambo itasonga mbele. Mambo itasonga mbele. Kwa sababu huwezi sema ati that thing italeta impact kubwa kwa Senior Dave na nani. Watu bado wanapenda Senior Dave, watu bado wanapenda MAZURI, watu bado wanapenda nini? Wanapenda kina Director Jay. Na in fact saizi ndo nasikia mpaka kunatumwa pesa kabla hata beef, hata bila mchango, pesa tu zinatumwa huko sasa. Sasa wameamua tuna support full. We don't need ati wakati ya mchango. Saizi tuna support, kusupport, kusupport, kusupport. Unaona? Thank you guys so much manze for choosing watching hapa hivi ndani ya BIGY TV mpaka hapo, si ndio? Na may God bless you and keep you safe until the next time hapa hapa ndani ya BIGY TV. Na kama huja subscribe na umefika hapa leo, piga subscription, weka like, alafu weka maoni yako hapo kwa comment section na mimi nitafurahia tu sana. May God bless you and keep you safe until the next time. Bye bye. Peace.